Nadhani ni mapema. Kuna interview alifanya Mohamed Hussein Tshabalala akawakumbusha mashabiki kwamba hawapaswi kuwa na wasiwasi kwa sababu hata msimu uliopita, na nadhani hata misimu miwili iliyopita Simba wamekuwa wanaanza hivi, wanapoteza mechi mechi mwanzoni hapa, alafu wanakuja ku strengthen na wanakuja wanafanya vizuri. Sasa of course hilo linaweza likawa limetokea miaka miwili, lakini haipaswi kuwa mtindo wa maisha kwa sababu hamwezi kutegemea kwamba labda Yanga kila siku atakuwa na udhaifu wa kukaa juu pale alafu at some point waachie nyinyi. Kwa hiyo kuna sababu zipo zinatuaminisha kwamba hilo linaweza likatokea, lakini pia zipo sababu zinaweza zikatuaminisha kwamba maybe huu ni msimu ambao hautakuwa mzuri sana kwa Simba, na wala hata sio swala la kimbinu, ni swala tu la kisaikolojia kwamba ni vigumu ku maintain, kubaki on top, kubaki na peak performance kwa miaka mfululizo kama ambavyo huwa wanafanya, na hilo unaweza ukaliona kwenye kuna viashiria. Angalia jinsi ambavyo Simba wanakosa mikwaju ya penalty. Hatujawahi kuona Simba wanakosa mikwaju ya penalty kwa frequency ambayo tunaiona namna hii mpaka sasa. Sina hesabu kamili, lakini kwa mashindano mbalimbali wamekosa penalty zaidi ya 5 na kwenye mashindano mbalimbali.
Penalti 5 amekosa kati ya 7 ambazo amepiga, yes, kwenye mashindano mbalimbali msimu.
Umeelewa? Na sio kesi ya mtu mmoja, maana unaweza ukasema kwamba ni mtu tu ana shida zake kama John Bocco unasema yuko out of form. No, tumeona even perfect spot kick takers kama Erasto Nyoni wanakwenda wanakosa. Kwa hivyo inawezekana labda ndio mwisho wa enzi, kwa sababu ni ngumu sana. Yani hata makocha bora duniani wale bora kabisa kuliko hawa tulionao huku watakwambia kwamba misimu minne mfululizo unatoa ubingwa these days. Kwa mfano England pale hata kutoa mara mbili tu mfululizo ni shughuli. Labda City ndio wanaelekea kulifanya hilo mara ya pili, lakini Simba wao wamefanya kitu unique kwa sababu hata Yanga, we should not forget kwamba Yanga alitoa ubingwa mfululizo misimu mitatu. Zaidi ya misimu mitatu ni huko zamani ambako aliwahi kutoa misimu mitano mfululizo, lakini in this era Simba wao wametoa mara 4 mfululizo, ni kitu ambacho si chepesi. Kwa hiyo bado ni mapema huko sahihi, lakini kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba maybe unaweza ukawa ni mwaka wa mtu mwingine. Hata ukimwangalia Yanga anapopata matokeo
Sasa hivyo viashiria hivyo Jeff utakuja kuvizungumza baadaye. Narudi kwako Baba Mzungu, pengine wanasema nyota njema waonekana asubuhi. Pengine hili ni kupoteza kwa Simba jana ni ishara kwamba sasa wanaenda kujipanga, wanarudi wakiwa na nguvu zaidi tofauti na ambavyo walianza.
Kwa bahati mbaya sana mpira wetu wa Tanzania ni kama una dunia ya kwake. Unajua ligi kuu Tanzania bara bado iko mzunguko wa kwanza. Yaani hatujapinduka kwa sababu tuna ligi yenye timu 16. Maana yake tunahitaji mechi 30 kuweza kukamilisha season. Mechi 15 ndio mzunguko wa kwanza utakuwa umekwisha na 15 za pili tunaelekea kwenye mzunguko wa pili. Simba alikuwa anacheza jana mechi ya 11. Kwa hiyo mzunguko wa kwanza haujamalizika. Simba amekuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 4 mfululizo. Hakuna season hata moja ambayo Simba alikuwa unbeaten. Msimu wa kwanza kwenye hizi mara 4 wakati Simba anatoa ubingwa alipoteza mchezo mmoja kama unakumbuka. Msimu uliofuatia Simba alikuwa bingwa, alipoteza mechi 4 that season. Kabla ya msimu huu uliopita, msimu wa nyuma hapo, Simba alikuwa bingwa, kapoteza michezo mitatu. Kwa hiyo timu kama Simba kwenda kucheza na Mbeya City na kupoteza mchezo mmoja kwenye mechi 11 tu za kwanza za Ligi Kuu Tanzania bara, kuanza kusema kwamba hii timu inaenda kupoteza ubingwa, ndio maana nasema kuna muda tunayo dunia ya kwetu.
si kitu cha ajabu.
Tuheshimu pia hizi timu nyingine ambazo zinacheza na Simba na Yanga. Kuna siku unakuta timu iko sawa sawa. Kwa mfano kwenye mechi ambayo nimeitazama jana ya Simba dhidi ya Mbeya City, Simba alipaswa kabisa kuweza kupoteza ile mechi.
Mbeya City.
Kwa hiyo hakuna kitu chochote kile cha kushangaza. Ni Mbeya City ambayo waliweza kuwa contain Simba. Ziko siku mbaya za ofisini.
Kazini.
Jana ilikuwa ni siku mbaya kwa Simba, sio season mbaya, ilikuwa ni siku mbaya kwa Simba na walistahili kuweza kufungwa ile mechi kwa sababu Jeff ametoka kuzungumzia penalty ambayo Simba walikosa kwa mara nyingine. Kwangu mimi, pamoja hata na kukosa ile penalty, penalty yenyewe kwanza haikustahili. Simba hakustahili hata kupewa ile penalty kwa sababu ukijaribu kumtazama yule Juma, yule mlinzi wa Mbeya City, wakati ameanguka chini, ile ameanguka kwa mujibu wa sheria zinasema mchezaji anapoanguka chini na mikono ikawa kwenye sehemu zake za asili, mpira ukaenda kumgonga, hakuna penalty.
Mgonga.
Yule mchezaji hakuwa amejitanua pale chini, alianguka, mikono aliyoweka chini ilikuwa ni yeye ya kujizuia, sio ya kuzuia mpira. Mpira umeenda kumgonga yeye akiwa kwenye natural position. Kwa hiyo hata penalty ambayo wameikosa hawakustahili kabisa kuipata. So to me nadhani ilikuwa ni siku mbaya tu ofisini kwa Simba. Wana grupu la wachezaji ambao wakisahau mapema hiki kipigo, wakajipanga sawasawa, bado wanaweza wakautoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Wanaanza upya.